Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora juu ya kuinvestir kunyumba, juu ya kupeleka maendeleo kunyumba, quel que soit misukosuko yetu tuko nakutana nayo na viongozi wenyewe wako kunyumba, mais hatutakata tamaa. Niko naenda ku motiver jeunesse bakuwe na ile volonté ya kupenda kunyumba, bakuwe na ile volonté ya kupeleka maendeleo kunyumba, paske ndio but yabo ya kujua kwenye bazazi yao walitoka, kwenye bababu yao walizaliwa, kwenye chimbuko lao lilitoka. Okay, anyway, video yangu ya leo niko naenda kusemea juu ya agriculture wala juu ya culture ya poivron. Vraiment kama gisi nawaambia, niko Canada, video hii naipitisha Canada. Niko munjia, niko natoka ku jardin yangu, ku plantation yangu. Haiko plantation ya munene, itaweza kuwa kama vile juste carré moya, mais leo niko fier na matunda na kazi ya mikono yangu. Niko naenda kutaka kuambia ndugu yangu Wakongomani, Wabembe, watoto wa territoire ya Fizi au diaspora yote, tusizarau kilimo, tusizarau kilimo. Kilimo antuka, kilimo ni pesa, kilimo ni kazi, kilimo ni biashara, na kilimo kina créer makazi, kilimo kitaweza kuchanger maisha yako. Waza kweli kweli, tutajenga manyumba, tutanunua magari nini, lakini tuwaze kuinvestir juu ya kilimo, parce que jusqu'à maintenant territoire yetu ya Fizi ni territoire en tout cas iko na vita ya njala, ni territoire iko na vita ya njala. Na kwa kusema tumalize ile njala, sio eti kuwa na pesa. Kwa kusema kumaliza ile njala, sie peke tushike majembe, sie peke tuinvestir mu agriculture. Benye bako mu diaspora, benye bako na mamoyens kununua mashine, benye bako ku masomo baoneshe expérience yabo ya agronomie yenye walisomea. Ni ya aibu sana kwa kukuta mtu alifanya 5 à 4 à l'université, il a étudié à Goma, à Lubumbashi, à Kinshasa, même à Kisangani, même ailleurs, lakini unakuwa kukuta ule mtu hana hata pépinière kunyumba, hana hata création moya iko na créer wale moya recherche moya yenye ataweza kufanya pour que adiminue njala wala aongeze chakula kunyumba.
Wow, raha ya kulima. Leo nitakula vyenye nilipanda, vyenye nilivuna, vyenye nililima. Leo ndio hivi itaenda tumboni mwangu. Raha ya kulima. Bongo haisemaki bongo, jembe haisemaki bongo. Wow, nafurahi sana kuona mavuno yangu. Mungu alizidi kuibariki kazi ya mikono yangu.
Video yangu kama gisi niliwaambia, naenda kuambia culture ya poivron ni culture yenye iko simple na tena iko facile ya kufanya.
Yaani leo takula organic. Hapa niko na mlunda, hapa niko na lengalenga. Shu nitakuja kuvuna magharibi, naenda kupeleka hivi mwa kwanza kunyumba.
Poivron kwa gisi mimi nilikuwa na wazia poivron itaweza kutoa peut-être plante moja ya poivron itaweza kutoa poivron 10.
Okay, merci.
Hii kama nakuja kuonesha ni témoignage live. Hii poivron hii nilianza kuirécolter depuis mwezi wa 6 mpaka hivi video naipitisha ni mwezi wa 10, presque le 18 octobre. Yani nilikuja kupiga mahesabu, nilikuwa naandika à chaque fois nikienda kushamba, nilikuja kuréaliser plante moya ya poivron iko natoa zaidi ya 50 poivron ku saison yote. So sasa uje kuniambia kama vile par exemple huko Mboko, huko Baraka, huko même hata Kazimia, Misisi, huko hata Misisi, Sebele, wapi unaji investir tu kwa kulima culture yako ya poivron. Leo kweli tunasema Baraka iko vile, Baraka iko na plus ya 300,000 personnes, na ile 300,000 personnes ni tumbo ziko na kula. 300,000 personnes ndio franga. Unasikia kweli, mtu kabla ya kulamuka busubuhi anajiuliza, bwana, nitakula nini busubuhi? Sasa ukisema bwana uinvestir tu mkilimo ya poivron, wewe uko na peut-être uko na plantation yako Nemba, uko na plantation yako Sebele, uko na plantation hata même kunyumba, hata même mu parcelle yako, ukipiga bwana par exemple miti tu 100 ya poivron mu parcelle yako, kama vile ku niveau ya kwetu Bubembe, hauwezi kurécolter, kushindwa kurécolter hata $500 mu saison moya. Sasa uje kuniambia seme oh, kunyumba hakuna makazi, kunyumba hakuna makazi. Haiko batu bote watatumika mu mabureau na utaenda mu bureau kama mutuma muko bora. Poivron ni chakula mzuri, ni légume ya mzuri, ni tunda ya mzuri, ni salade ya mzuri. Huku kwenye tuko tu poivron kwa sasa hivi hizo hizo tuko na hivi, nawaambia mwezi huu wa 10, nenda mu magasin, nenda kufanya shopping wala épicerie, poivron tatu ziko na au moins $5. Poivron hizo, poivron tatu au moins $5. Hizi poivron tatu nakuwa kukuta zinafungwa mu sachet, au moins bei yake ni $5. Na kila mtu Canada, au moins majorité ba Canadien bako nataka kula bio. Poivron utaweza kukula ya kupikwa, poivron utaweza kula ya mubichi hivi niko nakula kwanza ni ya mzuri. Surtout kuko secret moya kwa wanamke wenye bako na mamimba mwenye kukula poivron tu, ukiwa nakula poivron kwa mimba, surtout hao wanamke wa huku Ulaya bako nakuja kulazimishiwa kuzala kwa epidural, lakini ukikuwa nakula poivron, batu wa mingi basha remarquer hii expérience, ukikuwa nakula poivron kwa mimba hautazalaka kwa epidural na uwezi kuzala hata kwa opération. Sikugarantir ni 100%, mais inasaidia ku système ya mwanamke.
Kuwa nakula poivron surtout ya mubichi. So tujiinvestire mukilimo juu ya kucréer makazi kwetu kunyumba, juu ya kupunguza njala, juu ya kuongeza chakula na juu ya kucréer zingine business. Unaona, kilimo tusikali kulimalima miogo, unakuwa ukuta unalima miogo kuja kungoela résultat miogo na à peu près mwaka mzima. Or utaweza kulima mwaka kote unalima poivron, ingine kote unalima miogo, ingine kote unalima tomate, ingine kote unalima mahindi. Unakuwa ukuta kila wakati uko unapata franga panda mwaka mzima. Haiko eti oh, nishaka lima mihindi tu, nishaka lima miogo tu, aseme oh, mimi sitalimaka vingine tena. Kumbe unakuwa ukuta ile kukosa mastratégie ya kulima ile ndio iko natuua na umaskini, ndio iko natuua na umaskini. Lakini kama una, par exemple uko naitandia hektari mzima, utaweza kuipartager côté moja kama ni kupanda miogo, ingine côté moja utaweza kupanda hata maharagi, ingine côté unapanda mahindi, ingine côté unapanda poivron, ingine côté unapanda tomate, ingine côté unapanda nyanya mshuma, ingine côté unapanda vitu tofauti tofauti. Unakuwa kuta panda mwaka mzima kila 3 mois uko na récolte, kila 3 mois uko na récolte na uko unapata franc. Unakuwa kuta bwana uliinvestire muda wako kwa hektare moja ya shamba tu pendant une année uko na récolte, ni kama vile uko na kazi kila wakati. Par exemple wakati kama ya culture ya poivron, culture ya poivron inachukua 3 à 6 mois, 3 à 6 mois uko naivuna. Par exemple tomate ni culture yenye iko nakamata 3 mois, lenga lenga culture yenye iko nakamata 14 jours. So unakuwa kuta usikui tu uko na hektari mbili tano yote uende kuinvestir mu muhogo wala uende kuinvestir mu mini. Mimi nitaweza kukushauria kwa kuéviter crise sikuingia haraka, kwa kuéviter umaskini na kwa kutaka pesa haraka, fanya mixage mu jardin yako, fanya mixage mushamba yako, panda mavariation ya vyakula. Ile stratégie ntoka itasababisha wewe usikwaje maskini, itasababisha wewe upate pesa haraka. Okay, ndio video yangu ya leo ni juste kwenda kumotiver watu tuinvestire mukilimo, na kile nitaweza kuambia kuwa na subscribe video zangu, sikuwe nafatafata tu, partage, subscribe video zangu, kwa sababu avec vile na subscribe inanipa courage ya kuwa nafanya mavideo. Okay, merci.